Happy Sabbath. Happy day. Natoka huko Rio Aldai. Ningependa kusema Mungu ni mwema siku zote. Kwa ushuhuda ambayo niko nayo, nasema niaba ya babangu. Ushuhuda ya babangu ilikuwa, babangu alikuwa akiwa analewa na anavuta sigara, lakini bangi hakuwa anavuta, ilikuwa sigara na pombe. Ilikuwa akifika nyumbani anaanza kupigana vita kwetu nyumbani, akifika ni vita. Siku moja tulikuwa tumeenda kanisa, ilikuwa siku ya Sabato. Alikuwa anaenda Ndua, anaamka asubuhi, hata kunywi chai, anaenda kwa Ndua kulewa, analewa. Akifika nyumbani, kama tumeenda huko kanisa, anakuja anaenda kuchukua, anachukua viazi yenye ilikuwa wamepanda ama ndizi anakata anaenda, ama miti ambayo imekauka anakata anaenda kuuza. Siku moja ilikuwa tumepanda viazi ambayo tulikuwa tumepanda alafu tukule. Akatoa viazi akachukua akaenda kuuza, akakunywa pombe. So alikuwa anaendelea kukunywa pombe, alikuwa bado anaendelea kukunywa pombe. Siku moja akakuja nyumbani, siku ingine tena akakuja kuchukua viazi. Hakuwa kabla ameenda, alikuwa anataka kwenda, akaoga, akatoa viazi kwa shamba akaweka kwa garaya. Alikuwa anataka alafu ashukue, alafu akaanza kuoga, akaoga akamaliza, akakuja akaenda kwa nyumba akajivaa, akatoka, akataka kuona viazi imeenda wapi, na alikuwa ameacha hapo kwa mlango hapo. Akauliza kwa, alikuwa amevaa slippers kwanza, akatoka hivi akaona na hakuna viazi, kwanza akaona kwa jebera, akaona hakuna viazi. Alafu akaenda kwa room akauliza nani amechukua viazi, tukasema hakuna, hatujaona mwenye amechukua viazi. Akaenda akasema tutamshika mtu mwenye alichukua viazi. Akaenda hapo kwa room akitaka kutoa viatu chini ya kitanda, akaona viazi iko chini ya kitanda, akatoa na akasema nani aliweka viazi kwa chini ya kitanda? Tukasema hatujui. Akaoga tu akasema sawa tu. Akaenda Ndua akakunywa pombe. Alikuwa akikuja usiku, anakuja anakaa jikoni. Walikuwa wamekosana na mamangu hadi hata ikifika saa yenye babangu anataka kukula, mamangu ameshakula, sisi tumeshakula, anaenda kulala. Hii saa ile yenye nangoja sasa babangu akuje, anakuja usiku kama tumeanza kulala, anakuja sasa, anakuja kupisha mlango, tunafungua, alafu anasema anataka sapa. Mama yangu sasa anaanza kunyamaza. Mi nikasikia anataka sapa, nikaamka nikaenda kumtolea sahani, nikampea, nikamwagia maziwa, akakula, akaenda kulala. Walikuwa wameanza kukosana na mamangu. Siku yenye alikuwa bado anakunywa pombe, hiyo siku wakasema kulikuwa na mkutano wenye wanaenda kufanya huko Aldai.
Babangu wakaambia babangu tutaenda wote kufanya mkutano huko. Aya, wakaambia waende wakutana pale kwa kanisa ingine iko Kamutoni, alafu wajipanga, alafu waende. Baada alikuwa hapo, akaenda kwa santa ingine hapo, wakamwambia tutaenda wote huko kwa mkutano ya walevi. Alafu ikafika hiyo saa, babangu akasema, kwani mimi wakiniona mimi mlevi ndio mnafaa kwenda kuwa kwa mkutano ya walevi? Akaenda akasema sitaenda, akaenda kwenda Nduyo, akaenda huko Alda, kuna senta yenye inaitwa Nduyo, akaenda hapo enda kukaa. Akinesa akamwambia kuta tuende mkutano yenye iko huko Aldai, alafu akakubali, wakaenda. Akaacha Pastor Salona na Agnes na Gladys wakamsaidia, walikuwa naomba, wakamwambia hadi akaacha pombe na sigara. Hiyo siku akaacha na akapewa akuwe chairman wa huko kwetu, na saa hii anasema Mungu ni mwema.
Unasemaje? Baba huyu ni huyu. Ni baba imita. Salimia tu kundi la Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Yule ambaye kijana alikuwa anaongelea ni mimi kwa wakati wa kitambo, lakini sasa neema ya Mungu inanitosha, nimeokoka. Nina jambo moja tu, kwa sababu msikia kijana akistress sana ya kwamba walipitia. Nataka kutoa changamoto kwa wazazi, ambapo kwa familia yetu mkituona yani we are a very complete family yenye ilikuwa na disaster. Wazazi wangu waliumia juu ya pombe yenye nilikunywa. Mke wangu na watoto wanne walikuwa na shida mingi chungu msema huyu ni msichana wa nne kwa watoto wanne, mtoto wa mwisho kwa watoto wanne. Mimi mwenyewe nilipoteza jicho. I use this text not because ati kwa sababu naongeza ama nini, ni kwa sababu ya pombe ambayo ilinitesa. Singependa mtu mwingine apitie changamoto yenye nilipitia ndiposa apate kuokoka. Mungu anapeana rehema zake bure, na anasema wakati tumekuja Baraton hapa, kama umesikia ujumbe, tafadhali geuka. Mahali penye nilikuwa hakuna kitu kizuri huko, mahali penye niko sasa ni kuzuri. Nakumbuka 10 years down the line, I was here at Baraton. Niko na marafiki hapa. Niliwahi kunywa mahali penye inaitwa Krini, sijui kama bado iko. Niliwahi fanya biashara hapa nikiuza mahindi, nakuja na mahindi pickup, nauza hapa, na fundi alikuwa anatengeneza na kuuza mafuta hapa, lakini hakuna pesa iliwahi rudi nyumbani kwa sababu ya pombe. Kwa sababu ya muda, wacha Mungu awabariki.
Amina.